Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu katika segment nyingine ya mastori ya village ama mastori ya rural, ambapo nitakwenda kukueleza kuhusu tabu tuliyokuwa tunaipata zamani miaka ya 1950 kweusi, kabla hazijaja hizi sumu za kuulia majani hizi au dawa ambazo ukipiga majani yanakufa. Ukanda wa chini tulikuwa na majani aina mbili ambayo ni sumbufu kweli kweli. Majani hayo yalikuwa yanafahamika kama kwa lugha ya Kichaga singari na udhao. Hankuvere singari mwanandi, kuwere singari ukakule ukaba singari ya udhao le. Watakiwa ucheme ho wakabandu maembe atatani ili ufune singari au kama ni udhao ili ufune udhao sho. He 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 ewi yani ile mtazamaji, inabidi niongee Kichaga kidogo. Hayo majani ya aina mbili ambayo yanaitwa singari na udhao ilikuwa kwenye kuyalima, yani unakuta yako chini ya ardhi, majani yake yanatokeza juu, lakini chini ya ardhi huku unakuta yana kama network hivi ya kamba kamba zake, mizizi yake yani imeungana, imetembea kila, yani haina mwisho yani. Kwa unavyoipiga inabidi sehemu moja upige jembe hata mara tano. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafanya hivi, unapiga jembe namna hii, unarudia tena pale pale, unarudia tena pale pale, unarudia pale pale, alafu unaanza kutoa hiyo singari namna hii au udhao. Unatoa, yani unakusanya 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 unakusanya, kwa sababu inakuwa imetembea, unakusanya unakusanya unakusanya, alafu unaweka pale juu ili ikauke. Na ni msimu kama huu wa majira ya kiangazi ndo kazi hiyo ilikuwa inafanyika. Kwa unaweza ukajikuta siku nzima umelima sehemu ndogo kweli kweli, yani ukikadiria kama umelima haswa inavyotakiwa, umetoa hiyo singari yote au umetoa huo udhao wote, maanake utalima sehemu ndogo, kwa sababu huwezi kuwa unapiga kwa kwenda jembe moja tu hivi alafu unaendelea kwenda mbele. Hapana, lazima uchimbe chini mara kadhaa. Ehe, lazima uchimbe chini mara kadhaa sehemu moja. Kwa hiyo unajikuta unatumia nguvu nyingi kutoa hayo majani ambayo tulikuwa tunaita singari au udhao. Hauwe kaba singari yo au kakaba udhao sho mwanandi, ukakaba ukakaba mulkenge shukuya kure muhosha hadi mulkenge shukaduka kisha ukashikedo mwa wanu kafurudi mwe wanu ukadwa wavia afu wabuvya na mulkenge. Ah, haleka tiki haleka haleka nangro cho yewu haji kuleshesha dawa su nanga haji kulesha dawa so we kaba akawe uma kashika muka kabaji mtiki ukashe chema holimu tabecheka. Mtazamaji, samahani kwa kuongea Kichaga kidogo kwa wale ambao hawajaelewa, lakini anamaanisha tu hizo singari na udhao tulikuwa tunapiga, unatoka jasho, unamwaga jasho kwa kweli, ukipanda shambani unakuwa unanuka jasho haswa. Lakini tunashukuru kwamba zilikuja dawa ambazo unapiga unaozesha kabisa. Unapiga hizo singari zinaoza kwa ile mizizi ambayo iko chini inaoza. Kuja kulima mara moja haiendelee tena kuota, kwa sababu changamoto ya hizo singari na udhao, usipopiga vizuri, mvua ikinyesha kidogo tu hizo mbegu zinaota, na zikiota sasa kuja kulimia ni changamoto, na zikishaota hivyo hata ukiotesha vitu havitoki vizuri, kwa sababu sizinyang'anya rutuba ile na mazao ambayo umeotesha. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni nzito sana, kazi ilikuwa ni nzito, asikwambie mtu, kazi ilikuwa ni nzito. Mastori ya village, mastori ya rural area. Mimi ni Mapinduzi Mtembezi, tukutane katika makala nyingine nikikupigia story nyingine kama itakuwepo, ama tukizungumza kuhusu jambo lingine la Kiafrika. Ni Mapinduzi Mtembezi, bye bye. Wacha niendelee kupiga shughuli hapa nimalizane nayo.